Kwenye haya maisha bwana, unaweza ukajikuta una pesa, unakula maisha yako vizuri bila tatizo lolote, alafu baada ya miaka kadhaa mbele unakuja kupewa kesi ambazo wewe mwenyewe unashangaa kwani ilikuwaje. Sasa hichi ndio kitu ambacho kinaendelea kwa rapper na producer kutokea nchini Marekani P Diddy, ambaye yeye ameshtakiwa siku ya Jumatano na mwanamke mmoja ambaye amedaiwa kwamba alibakwa miaka 20 iliyopita pamoja na P Diddy na wenzake wawili. Sasa kwa madai ya mwanamke huyu ni kwamba P Diddy na wenzake wawili waliweza kumbaka katika studio moja ambayo inapatikana nchini Marekani katika jiji la New York, na kipindi hicho huyo binti alikuwa na miaka 17. Sasa unaambiwa kwamba mwanamke huyu amefungua mashtaka na kusema kwamba P Diddy amehusika na hiyo, na kumbuka kwamba ni wanawake wa nne mpaka sasa hivi wameweza kumshtaki P Diddy kwa tuhuma za ubakaji. Sasa hichi ni kitu ambacho kinadhoofisha kinoma noma kazi ya P Diddy, jina lake, lakini pia tunafahamu kesi kama hizi zimeweza ku take over kwa wasanii ambao mpaka sasa hivi hawana mwelekeo mzuri kwenye maisha yao. Kwa mfano R. Kelly ambaye kwa sasa hivi hatufahamu hata kama ana mpango hata kutoka gerezani, kwa sababu kesi yake ya unyanyasaji wa kijinsia imeweza kumweka ndani kwa muda mrefu sasa hivi, na mambo anayopitia kule ni mengi na magumu vile vile. Sasa kwa P Diddy, yeye ameona hii kabla haijafika mbali, ngoja nije kuweka statement ambayo itaweka sawa haya mambo, kwa sababu kukaa kimya pia na maanisha kwamba ni kama unakubaliana hicho kitu. Sasa P Diddy amekuja kuweka maelezo ambayo ameona akikaa kimya ni kama jambo litakuwa zaidi. Ameandika enough is enough. Nitaisoma kwa Kiswahili hapa ili tuelewane vizuri. Ameandika imetosha. Kwa wiki kadhaa zilizopita nimekaa kimya na kutazama watu wakijaribu kuharibu jina langu na kuharibu sifa zangu, na hii ni kwa madai ya kuudhi yanayotolewa dhidi yangu. Sasa ni watu binafsi wanaotafuta malipo ya haraka. Niseme wazi kabisa, sitofanya lolote, amini sijafanya lolote kati ya haya mambo ya kutisha yanayodaiwa nimeyafanya, na nitapigania jina langu, familia yangu na ukweli. Umeona? Sasa ni kama ameapa kwamba haya ambayo yanaongeleka, hawa wanawake wanne ambao wameshtaki kwamba wamenyanyaswa kwa kubakwa na P Diddy na wenzake, hichi ni kitu ambacho P Diddy anashangazwa. Na by the way, miaka 20 iliyopita ulikuwa wapi? Unakuja kusema siku ya leo eh? Ina maana kuna kitu ambacho kinaendelea hapa, ni kama visasi ama chuki dhidi ya P Diddy na familia yake. Sasa kitu ambacho P Diddy amesema kwamba hawezi kukalia kimya ni hiki hapa, kwa sababu anafahamu mwisho wake unaweza ukawa ni kitu gani, kwa sababu wenzake wameishia gerezani. Niambie kwa upande wako, unahisi mwanamke kama huyu hapa kujitokeza baada ya miaka 20, niambie unahisi ina make sense ama huyu mwanamke kuna kitu anakitafuta? Na by the way, chukua nafasi ya P Diddy kidogo, ungefanya kitu gani baada ya kutana na jambo kama hili hapa? Niambie kwenye comment section. Mimi ni Solid CK Papi wa moto kabisa. Like, comment, subscribe, share video, usisahau kunifollow. Thank you for your time, thank you for watching. Peace.